Ndĩ mũhonoku, Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Twĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgoca Mwathani na tũgĩkumia Mwathani na nyĩmbo cia kũmũgoca. Niĩ njĩtagwo Samuel Mũgendi na nĩngwenda arĩa twĩ nao mauge marĩtwa mao tũtananjia.
Ha marĩtwa nĩ Mercy Wanjirũ.
Mwathani agocwo. Njĩtagwo Samuel Karũrũ na ndĩ mũhonoku.
Praise God. Njĩtagwo Recky Dee kana Dorcas na ndĩ mũhonoku.
Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ibrahimu Njenga wa Ndicũ na ndĩ mũhonoku.
Nĩ tũgũkorwo tũkĩgoca Mwathani na nyĩmbo igĩrĩ, na nyĩmbo icio nĩ tũkũhope nĩ mũkũcikenerera na Mwathani nĩ ekwamũkĩra ũgoci na ũndũ wacio. Yes. Bwana mtu wa keyboard, karibu sana.
Ũrĩa warĩkwo kĩambĩrĩria
Nawe ũrĩkuo mũthĩ ũcio matharire andũ atatũ mwaki-inĩ, ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi.
Ũrĩa warĩkwo kĩambĩrĩria
Nawe ũrĩkuo mũthĩ rũciũ nowe matharire andũ atatũ mwaki-inĩ, ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi.
Nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ,
Matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo.
Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma,
Na ngerwo hau nĩ mũico wakwa, na kaya ndaiguagwo nĩ mũndũ, nawe wĩ itho-inĩ ũkĩnjigua.
Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma,
Na ngerwo hau nĩ mũico wakwa, na kaya ndaiguagwo nĩ mũndũ,
nowe wĩ itho-inĩ ũkĩnjigua. Nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ,
Matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo.
Gĩtũmi kĩa Ngai kũndũ takwo,
Menyene arĩa makuĩte ngoro, maracũrie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte.
Kũndũ takwo,
Menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracũrie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte.
Nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ,
Matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo.
Nĩũriganĩrwo nĩ mathĩna,
O ta ũrĩa maĩ mathereraga, o rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko.
Nĩũriganĩrwo nĩ mathĩna,
O ta ũrĩa maĩ mathereraga,
o rĩrĩa ũkomete
ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko.
Nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ,
Matuka warĩ kũndũ.
Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo.
Nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ.
Mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo.
Nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ.
Mwatũka warĩ kũndũ.
Nawasalimu sana jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kuwa hapa siku njema ambayo Bwana ameifanya ili tukaweza kuwa hapa. Ni vyema kuwa hai na ni vyema kuwa tumebarikiwa na Bwana hata atakuwezesha kuiona siku ya leo. Nimepatiwa hii nafasi ambayo ni nadra sana ili tukaweza kushiriki neno la Bwana, mimi pamoja nawe tukaupata huu mkate ambao ni wa uzima. Na tuombe. Mfalme wa amani, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Neno lako ni mkate, neno lako ni uzima, neno lako ni hai, na yeyote ambaye analisikia likiingia kwake anapata uzima, uzima kweli. Na tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ya kulisikia neno lako, tunaifurahia. Asante ukisema pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Sijui siku yako imekuwaje? Yangu pia ilikuwa ya kawaida, kazi hapa na pale, shughuli namna hiyo, lakini jioni ya leo Bwana ametupa nafasi ya kushiriki katika neno lake. Ninakumbuka siku zimepita, kama juma moja limepita hivi, rafiki yangu mmoja akiniambia mtoto wake alimuuliza swali, akamuuliza ni nani aliyekuwa anaitwa Goliathu? Naye yule mtoto akajibu mama yake, ni yule malaika alikuja kusema Yesu atazaliwa. Na lile neno likanisumbua sana moyoni mwangu, nikiangalia generation ambayo tuko nayo ambayo haijui neno la Bwana. Na jioni ya leo tukishiriki neno la Bwana, ni wakati mwema wa kusikia vile Bwana anataka tusikie, tumfahamu, tumpende na tumjue zaidi. Siku ya leo nataka tulisome neno na kichwa cha sermon yangu leo nitakiita milango, doors. Milango ni nini? Katika kila boma, na hasa zile boma za matajiri, ukienenda zile sehemu ambazo ni nzuri sana katika mtaa wetu wa Nairobi, pahali kama Ruda, Kitisuru, Karen kule, hizo boma utazitabua kwa sababu kuna milango ya gharama sana ama ambayo imerebeshwa sana. We have doors and we have gates which are very beautiful. Watu wamechukua muda sana kuijenga ile milango ili iwe ya kifahari. Kuna milango ya bao, kuna milango ya chuma, kuna milango ya chuma ambazo zimeokwa ikae maridadi zaidi. Na kila jinsi mlango ulivyorebeshwa ama ulivyo wa bei kali, unatufahamisha ya kwamba ukiingia katika ile boma utapata mambo pia ambayo ni ya bei kali kulingana na vile mlango unavyokaa. Hata sisi ambao tunaishi katika nyumba za kupangisha, unaweza jua quality ya nyumba, quality ya maisha ambayo utapata ndani kulingana na vile mlango uko pale nje. Kwa hivyo mlango ni kitu muhimu sana katika nyumba. Katika nyumba yoyote inajengwa kadri mwili ulivyo. Mwili wangu una milango. Niko na mlango uitwao macho, niko na mlango uitwao mapua, niko na mlango uitwao mdomo, niko na mlango uitwao masikio. Na kadri ya mimi nilivyo, vile unavyoniona. Sitaki kuongea mambo ya sura ya mapua, sababu kila mtu ana mapua yake. Lakini jinsi pua lako ni kubwa, ndivyo tuna expect uongee kwa sauti nzito. Vile pua lako ni dogo, ndivyo tuna expect uibe kwa sauti nyembamba. Kwa hivyo pia kuna mambo ambayo tunaona kulingana na vile Mungu amefanya maumbile. Nataka tushiriki neno la Bwana katika kitabu cha Yohana mlango wa 10 kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 10.
Nitasoma kwa Kiswahili na neno la Bwana linasema hivi. Kwa hiyo Yesu akasema nao tena na akawaambia, amin amin nawaambia, mimi ndimi lango la kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na ni wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi lango, yeyote anayeingia zizini kwa kupitia kwangu ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mstari wa 10 unamalizia kusema hivi, mwivi huja ili aibe, kuua na kuangamiza, bali mimi nimekuja ili wapate uzima na kisha wawe na uzima tele. Yale ni maneno ya Yesu yeye mwenyewe akidai ya kwamba yeye ndiye lango la kondoo. Siku zile za zama katika nchi ya Israeli, wale watu walikuwa ni wafugaji na walikuwa pia ni wakulima. Na wakati wanafuga kondoo zao, asubuhi zinafunguliwa zikielekea mkono huu, na wanaendenda kule malishoni na wanakula siku nzima. Jioni wanaingiziwa katika lango lile lingine, kama wameshiba, kama wamenyweshwa, wameanza kuzaana, wameanza kuzidi hata kwa wingi. Na jinsi kondoo walivyokuwa wengi ndivyo utajiri ulivyokuwa unaonekana ama unawiri. Na kwa hivyo ilikuwa muhimu sana kama kungelitengenezwa lango nzuri la kukinga maadui kama wanyama wasije wakawala kondoo usiku. Kwa hivyo lango ni kitu muhimu sana. Lango linaonyesha utajiri. Lango linaonyesha usitiri ama security. Lango linakinga maovu yasije yakaingia. Kwa hivyo lango lililowekwa kwenye zizi la kondoo linaonyesha ya kwamba lile zizi liko na kondoo wa dhamana, ama lile lango kama ni lango ovyo ovyo linaonyesha ya kwamba pale kondoo walioko pale ndani mwenyewe hana shughuli, ama sio utajiri ambao ni tajika. Hapa tunayapata maneno Yesu akidai ya kwamba mimi ndimi lango la kondoo. Kondoo katika wakati wetu ni Wakristo, wale watu ambao wamemwamini Mungu, walioitwa na Bwana na wameingia kupitia kwa lango. Unajua kuna watu wengi sana ambao wanamwamini Mungu, lakini sio wote walioingilia kupitia lile lango ambalo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tusikie maneno mengine Yesu alidai katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 13 na wa 14. Tusikie jinsi Kristo alivyopenda tukae kama Wakristo. Mathayo 7 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa kupitia lango hilo. Lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu sana ielekeayo kwenye uzima, nao ni wachache tu watakaoiona. Yesu anaongea kuhusu lango lililo bora, mlango ulio mzuri unaotuelekeza kwenye Baba yetu. Unajua ule mlango ambao unaelekea kuzimu, kila mtu hawezi akaukosea, ni mpana, njia panda kubwa. Mtu yeyote hata kama amefunga macho kipofu atajipata kwenye ile njia ya kuelekea kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu kule hakuna kujinyima, kule hakuna kufikiria. You don't need to do so much to find yourself in hell. Ni kukaa tu, ni kufuata watu vile wanasema, ni kufuata watu vile wanaenda, ni kufuata watu pahali wanaelekea. And within no time you will find yourself in the middle of the fire that burns without ending. Lakini Yesu anatuambia hapa ya kwamba mimi ndiye mlango. Kwa nini Yesu ndiye mlango? Sababu Biblia inatuambia ya kwamba wakati tulikuwa tumepotea kwenye dhambi zetu, Mungu aliufanya mpango ya kwamba Kristo atakuja azaliwe na Maria Mbikira ili akaweza kufanyika mtumwa atakayetosha kwa dhambi zetu, ili akimwaga damu tufanyike wana wa Mungu. Yohana 1 mstari wa 12 inasema, na wote ambao watakaomwamini huyu Kristo atawapa nguvu ya kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo wale watakaoona lile lango ambalo ni nyembamba, wale ambao watamfuata yule ambaye anasema nimemjua baba yangu naye baba yangu ananijua, tukipitia kwenye lile lango ambalo ni jina la Yesu, ambayo ni imani ndani ya Kristo, ambayo ni kumwamini yule ambaye hatumuoni, yule ambaye alilipa dhambi zetu kwa sababu ya damu yake, tutakuwa tumeingilia kwenye lango ambalo ni nyembamba la kujifinyilia. Tutapitia kwa ile njia itakayotuelekeza mbinguni kwa Baba yetu. Kwa hivyo ni vyema kwanza kujua ya kwamba milango ni mingi. Hapa tunaona picha ya milango kadhaa. Mlango wa kwanza ni yule ambao unaelekeza watu kwenye njia ya Mungu, na ule mwingine tumeona ni mlango ambao ni mpana, ya kwamba ni watu wengi ambao watapitia kwenye ule mlango, sababu hauna maisha ya kujifinyilia. Kujifinyilia ndio nini? Kujifinyilia ni kuhakikisha ya kwamba unapitia kwa ule mlango ambao hauwezi ingia kama umebebeshwa mizigo na yule mwovu shetani. Na tumesema ya kwamba kadri mlango ulivyo mwembamba ule ambao ni Yesu Kristo, ndivyo hata nasi tumeitwa kwenye mwaliko ambao ni mzito. Ule mwaliko unatuambia, for example, katika kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inatuambia ya kwamba yule mtu atatoshea kwa ule mlango ambao ni mwembamba, kuna watu hata kuwa anatembea nao. Kwa hivyo miguu yake itakuwa imelindwa iweze kuelekea kwenye mlango fulani. Na pia ya kwamba hata tembea tembea na watu wa aina fulani, hata keti na watu ambao ni waovu, hata kaa katika kusanyiko la watu wenye kukenjeli mambo ambayo ni ya haki. Kwa hivyo kuna milango hata sisi katika maisha ambayo tunaambiwa ni vyema hata sisi tulinde. Yesu analinda mlango wa kondoo wake ili fisi asiweze kuingia, ili simba asiweze kuingia, sababu simba akiingia ndani ya zizi atakuwa ni adui, lakini kondoo ndio wanafaa waingie ndani ya zizi. Kwa hivyo lazima ule mlango uwe umelindwa. Nataka tuangalie mlango mmoja ambao for example katika maisha yetu unaitwa macho. We are living at a time, wakati ambapo mambo yote siku hizi yako bayana. Nikitaka kujua jinsi daktari anavyofanya operation katika hospitali, ninataka tu kwenda kwenye simu yangu ya rununu, niingie pale kwa Google na bas pap, nimeanza kuona picha ambazo sikufaa kuona katika maisha. Na kwa hivyo ni vizuri hata wakati ambao tuko nao tuweze kulinda macho yetu, ili macho yasiende kuelekea kwa yale mambo ambayo ni bayana, ni wazi, yatatuelekeza katika mambo ambayo hatukutarajia. You know you are as good as your eyes. Biblia inatualika katika kitabu cha Ufunuo 3 pale mstari wa 7, na ni vyema tuweze kusoma ili tukaweza kusikia neno la Mungu linasema aje. Mlango wa 3 mstari wa 7 unasema hivi. Ni malaika wa kanisa la Philadelphia ambaye anaandikiwa na anaambiwa ya kwamba wale watu wanaalikwa, Mungu anawaalika na anawaambia, njooni kwangu nikaweza kuwapa dawa ya kuweka ndani ya macho yenu, mje kwangu kwa sababu mimi ndiye ambaye nitawapa chakula ambacho hakina bei. Kwa hivyo ni vyema macho yetu yakaweza kuandaliwa na kutengenezwa. Tusome neno la Bwana linasema hivi, mstari wa 7 na 8. Haya ndiyo maneno yake yeye aliye mtakatifu na wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Ufunguo ni wa kufungua mlango. Anachokifungua hakuna awezaye kukifunga, wala anachokifunga hakuna awezaye kukifungua. Na yajua matendo yako. Tazama, nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa na hakuna awezaye kuufunga. Na ninajua ya kwamba una nguvu kidogo, lakini umelishika neno langu. Na pale chini anasema ya kwamba mstari wa 15 anasema namna gani? Ya kwamba mstari wa 16, kwa kuwa uvuguvugu wewe si baridi wala si moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu, kwa maana unasema wewe ni tajiri, umefanikiwa, hauhitaji chochote, hujui ya kwamba wewe ni mnyonge wa kuhurumiwa, maskini. Na pale chini panasema kipofu. Wewe ni kipofu, hauoni. Kwa sababu nini? Macho yako umeyauza kuona yale mambo ambayo hayana faida katika maisha. Unajua kuna watu ambao macho yao huona yale mambo tu ambayo ni ya muda, mambo ambayo ni ya kupita, Mambo ambayo ni ya kiasi tu ya uzima ambao tuko nao katika maisha haya. Haya maisha yanapita. Wakati huu tulio nao ni mfupi sana. Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi ni miaka 70. Na ikizidi sana kutoka hapo ni miaka ya uchofu, ni miaka ya shida, ni miaka ya huzuni. Bali kuna watu waliouza macho yao kwenye upofu wa wakati huu wa mambo ambayo yanapita. Hebu tutazame kidogo. Kama macho yako yanaona tu yale mambo ambayo ni ya wakati huu, watu wamevaa nini? Ukienda kanisani ni kuangalia tu mitindo. Ukipita mtaani ni kuangalia tu watu wanafanya nini. Fulani amejenga nyumba kubwa, fulani amenunua gari kubwa, fulani watoto wake wanasomea sijui shule gani, fulani sijui mambo yake yanaenda kivipi. Yale mambo ni ya muda kidogo tu, na kama hayo ndiyo mambo ambayo yanakufanya ulale hauna usingizi, macho yako yameshika upofu. Ndipo Yesu anatuambia hapa ya kwamba nimeufungua mlango mwingine, nimesimama kwa mlango wa roho yako nikibisha. Mstari wa 20 pale chini ndio unatuambia mlango wa 3 wa kitabu cha Ufunuo. Tazama, nasimama mlangoni ninabisha. Mtu yeyote akisikia sauti yangu na kunifungulia mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye ale pamoja nami. Mbona Yesu amesimama kwa mlango akibisha? Kwa sababu Mungu hawezi akaingia ndani ya maisha yako kwa lazima. Itabidi umwalike, umfungulie mlango wa roho yako. Na hapo ndio sasa tunaongelelea yale mambo. Je, ni askari mgani ambaye huweka mlango wa roho yako? Ni bawabu mgani ambaye ameshika rungu katika mlango wa roho yako ili kukinga yale maovu yasiingie, lakini yale mema yakija ukaweza kufahamu ya kwamba ni Bwana anataka kuingia ili ukaweza kumfungulia. Tukasema hivi ya kwamba ni lazima tuyalinde macho yetu, sababu macho yetu ni lango moja la maisha yetu. Yale mambo ambayo unayaona ndio ya mambo yataingia kwenye akili, yakiingia kwenye akili ndio yataanza kuzalika ndani yako. Na out of the abundance of what you have in your heart, the Bible says the mouth will speak. Na ni kwa nini tunalinda yale mambo ambayo tunayaona? Kwa sababu yale mambo yakijaa ndani ya roho zetu, zile picha mbovu. Kuna watu wamezoea kuona picha ambazo ni mbaya sana kwenye internet. Vile tu unaona hayo mambo maovu, maisha yako yataenda yakideteriorate. Kuna mtu mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Ayubu, ambaye alisema ya kwamba nimetengeneza, nimeweka wakfu na macho yangu ya kwamba sitawatizama wasichana kwa macho ambayo ni ya dhihaka, ili niweze kulinda mienendo yangu. Je, wewe macho yako yanaona nini? Yale mambo ambayo unaona ndio yanazidi kunawiri katika maisha yako. Ningeliomba ya kwamba Bwana akusaidie kuliona neno lake ambayo ni barua ambayo ni nzuri, sababu ukiyaona mengi ambayo Bwana anatenda utakuwa na uzidifu wa mambo mema ndani ya maisha yako. Kuna macho mengine ambayo pia yanaona mambo ambayo hayafai. Ninakumbushwa katika Biblia wakati Mose alituma mitume 12 waende katika nchi ya Canaan wakaweza kuangalia mambo yako namna gani, na watu 10 waliorejea walileta ripoti ya kuvunja moyo. Wakakuja wakisema ni kwamba ni kuzuri, Bwana ametengeneza nchi ambayo ni nzuri, ina rotuba nzuri, hata kuna mazao. Na wakakuja kama wamebeba yale mazao kwa mabega yao, lakini wakasema kuna shida moja. Shida ilikuwa nini? Macho yetu wakati tulikuwa tumeketi kule, tuliona wale watu wako pale ni kama majitu, na sisi tunajiona ni kama dudu. Tulikuwa wanyonge sana tukijitazama, tukijiliganisha na macho yao. Unaona sasa wale walikuwa na macho ambayo ni ya kujiliganisha. Hawaoni jinsi Mungu wao alivyo na nguvu. Hawaoni jinsi Mungu anaweza kutimiza ahadi ambazo aliahidi. Wanaona tu kushindwa, wanajiona wadogo mbele ya macho ya zile ahadi ambazo Bwana alikuwa amewatuma wakatizame. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya watume wawili, ambaye mmoja alikuwa anaitwa Joshua. Wakakuja wakasema ni vizuri vile wanavyosema, mtazamo wao ni mwema, sababu ni wao waliona hivi. Lakini sisi, Joshua na Caleb wakasema Hivyo wanasema ni sawa, lakini sisi tuliona kitu tofauti, sababu zile ahadi Bwana ametuahidia tunaweza kuenda na kukazipokea, sababu aliyeahidi ni wa kuaminika. Je, macho yako yanakuonyesha kushindwa ama yanakuonyesha nguvu za Mungu aliyekuita ya kwamba unaweza ukashinda na ukaweza kunawiri? Kwa hivyo ni vyema kuweka bawabu ambaye ni mwaminifu katika lango la roho yako. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23 ya kwamba ni vyema ulinde roho yako kushinda mambo mengine yoyote. Kwa nini? Maana kule ndio kimo, huko ndio kunatoka, ndio kuna chemichemi ya uzima. Kama kunatoka kushindwa, wewe utakuwa umeshindwa. Utajikinga aje kama macho yako haujaweka bawambu ambaye ni mwaminifu, ambaye ni neno ambalo ni aminifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo? Ni vyema pia kulinda mlango ambao unaitwa masikio, kwa sababu yale mambo unasikia yatakufanya uwe mjasiri katika kazi ya Bwana, ama itakufanya ukue hohehahe kwa sababu unasikia tu mambo ya kukuvunja moyo. Unajua yale mambo ambayo tunatizama, ukienda ununue gazeti hapo tu nje, ama utazame tu television, hata ukienda kwa social media, yale mambo ambayo tunayaona ni mambo machache sana ambayo ni ya kutia moyo. Ni juzi tu watu walikuwa wanafunga barabara. Kuna mtu anaenda kule sijui kufanya harambee kwa kanisa fulani. Watu wengine wanaona hiyo haitoshi, wanafaa wafunge barabara, waanze kuwakisha moto. Mimi siegemei upande wowote wa siasa, hata kama nina maoni yangu kama mpiga kura wa nchi yetu ya Kenya. Lakini hata mimi nikitazama ninaona afadhali niwe ule upande ambaye Bwana ako. Lakini najiuliza swali, yale mambo ambayo tunayaona si yale mengi ni ya kuvunja moyo, si yale mengi ni ya kutufanya tuogope, si yale mengi ni ya kutufanya tusijue tuende kulia ama tuende kushoto. Ninaogopa sababu wakati tu shule zimefungwa, watoto wetu wamekuwa manyumbani, na baada ya muda mchache tu, they have been at home for only 6 months, na zile ripoti ambazo tumesikia na najua kila mtu amezisikia ni za kuvunja moyo. Society imeporomoka, mababa hawawezi kuwa watu wa kutegemewa tena, wazazi si watu wa kutizamia. Tunapata report ambazo ni za kuvunja moyo. Lakini nataka niseme ya kwamba tukiweka bawambu ambaye ni neno la Bwana, tutapata mambo ambayo ni ya kutitia moyo. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba wakati wowote ambapo ninahisi kama ninaogopa, ule ndio wakati mimi nitakutegemea ewe Bwana. Mambo ni mengi ya kunifanya hata kama nimeamka asubuhi nisikie kama nitarudi kwa blanketi, lakini kuna mmoja ambaye ananiambia nitakuwa pamoja nawe, sitakuacha kamwe, maana mimi peke yake ni mwaminifu. Na huyo ndiye Yesu ambaye ni mlango ambayo ni imara. Ni vyema tukinge yale mambo ambayo yanaingia. Waliotengenezea kompyuta walituambia it is garbage in, garbage out. Yale mambo mengi ambayo unayasikia huenda kesho na kesho kutwa utaanza kuyakiri kwa kinywa chako. Ni vyema tujikinge mambo ambayo tunaona, ni vyema tujikinge mambo ambayo tunasikia, tuweke bawambu ambaye ni mwaminifu, ambaye ni neno la Bwana, na tupitie kwa Yesu ambaye ni mlango ambayo ni mwema. Kondoo wakiingilia pale hawawezi wakapotea. Lakini nataka tuangalie jambo la pili kuhusu mlango, jambo ambalo linaitwa a door of opportunity, ya kwamba Bwana tuliyemwaminia yeye ni mwaminifu, ni wa kutegemewa, na wakati na wakati baada ya mwingine anaenda akitufungulia mlango wa kupata mambo yaliyo bora. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 pale mstari wa 13 na kitabu cha Mitume 17, Paul anaongea kwamba kuna wakati Mungu anaenda akifungua mlango wa kuipeleka habari iliyo njema ili wale watu ambao hawajaisikia waende wakaisikie. Na yeye anafurahia sababu ni ile kazi ambayo alikuwa amejitoa kwake, ya kwamba mimi ni mtume na mtumishi wa Kristo Yesu. Kwa Kikuyu wanasema ndigobo ya Mwathani Jesu. Kwa hivyo akipata nafasi ya kuenenda kuihubiri habari njema, alikuwa anafurahia sana. Na Biblia inatuambia ya kwamba Mungu huenda wakati na mwingine akitufungulia mlango wa opportunity, sababu ya wema wake, sababu ya kadri alivyo Baba ambaye ni wa kutegemewa, kwa vile yeye aliye mlinzi aliye bora, mũrĩithi ũrĩa mwega, Anaenda akitufungulia milango ya opportunities. Kitabu cha tulichosoma pale cha Yohana 10 na mstari wa 10, mstari wa 9. Biblia inatuambia kwamba mimi ndiye mfugaji aliye bora, ndiye muriithi uria mwega. Kwa hivyo anaenda akitufungulia milango, akiyafanya mambo mema yatufikie, baraka ambazo hatukuwa tumezistahili, anafanya hizo baraka zinatumiminikia. Wema wake ambao labda ulikuwa mbali sana, sisi hatugeupata, anaufanya ukuje karibu ili tukaweza kuupata, ili tukaweza kujua ya kwamba yeye ni wa kutegemewa. Hebu imagine kidogo habari ya wokovu. Wokovu wa aina hii, gharama kubwa aliyolipa, ungeilipa na nini? Ungefanyaje ili uwe Mkristo? Ungefanyaje ili uwe mtu wa kuokolewa? Kwa hivyo mlango wa kwanza ambao ameufungua ni mlango wa wokovu. Tumeokolewa leo sababu yule mchungaji aliye mwema ametufanya tukaribie katika wokovu wa Bwana na muumba wetu. Jambo la pili ambalo anafanya, Biblia inatuambia kwamba yeye ni mwaminifu, hawezi akatuacha. Kwa hivyo wakati na mwingine, wakati tuko kwa shida, anatutoa kwa zile shida. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 23 ya kwamba Bwana ndiye mfugaji aliye bora, sitapungukiwa na lolote. Anafanya nitembee kwenye maji yaliyo matulivu na kwenye nyasi ambayo imekomaa, maana yeye ni mfugaji aliye bora. Ananifungulia mlango ili niweze kupata mambo ambayo ni ya kuniridhisha. Ananinywesha maji ili nikaweza kupata nafasi ya kupata nguvu mpya. Biblia inasema ya kwamba hata wale ambao ni vijana huenda wakapungukiwa na nguvu, lakini wale ambao wanamtumainia Bwana, hata simba ambaye ni barubaru huenda akakosa chakula, lakini wanaomtegemea Bwana, yeye ni mwaminifu, atawafungulia milango bayana kila wakati, ili wakaweza kupata kitu ambacho ni cha kuwahuisha, ili wakaweza kupata kitu ambacho ni cha kuwapa nguvu, wakaweza kuendelea katika maisha. Na ni katika maisha haya na yale maisha yajayo. Yohana ametuandikia katika kitabu cha 1 John chapter number 4. I believe chapter number 5, anasema ya kwamba brethren, it is my desire that your souls may prosper. Your lives may prosper even as your soul prospers. Kuprosper ni kusema ya kwamba Bwana wakati mwingine anatufungulia milango tukaweza kupata fedha. Tukipata zile fedha, kumbuka kazi ya Bwana ili ukaweza kuinua nayo ikaweza kusonga mbele. Kumbuka ya kwamba Bwana anatufungulia milango ili tukaweza kupigana vita na kumshinda shetani. Anatufungulia mlango katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 13, ambapo neno linasema hivi. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Biblia inasema hivi, niyasome hayo maneno kwa upesi. Anasema hivi, hakuna jaribu lolote lililowapata ambalo si la kawaida kwa wanadamu, bali Mungu ni mwaminifu ambaye hataruhusu mjaribiwe kupita mnavyoweza, lakini mnapojaribiwa atawapa njia. Nataka kusoma, atawafungulia mlango ya kutokea ili muweze kustahimili. Si unaona Bwana jinsi alivyo mwema? Wakati majaribu yamekuzingira, wakati uzito wa maisha umekuja, anakufungulia mlango usikaweze kuzingirwa na shetani hadi ukakufa ndani ya majaribu. Yeye ni Bwana aliye mwema. Yeye ni mlango ambao ni wa kutegemewa. Nataka tuangalie jambo lingine ya kwamba baada ya Mungu kufungua mlango ili tukaweza kuhubiri injili iliyo njema, anatufungulia mlango pia ili watoto wetu wakaweza kulelewa katika jamii ambazo ni za Kikristo. Mimi ninapenda watoto sana. Na ningelipenda kusema hivi, wale watoto ambao tuko na wao manyumbani, kwa kawaida watoto wengi humjua Yesu wakiwa Sunday school. Wale ambao labda wamepita kwa zile jamii ambazo hazijatilia maanani sana kuenenda kanisani, wakienda high school huenda wakabahatika wakapatana na watu pale wakawaletea habari iliyo njema. Lakini kwa kawaida wanafilosofia wanatuambia ya kwamba mtoto akipita miaka 15, kama bado hajamjua Mungu, kama bado hajamtambua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nafasi yake ya kumjua Mungu inaenda ikipungua. Shetani anahakikisha ya kwamba ule mlango unaendelea ukifinywa. Anaenda akiondoa mlango wa Yesu, Ule wake ambao ni mpana unaenda ukifunguka. Kwa hivyo ni nafasi ya mwanya sana ambayo Bwana ametupa hata kuwa na watoto wetu manyumbani, ili tukaweza kuwafahamisha ya kwamba kunaye mmoja ambaye anawapenda na upendo ambao ni wa milele, ya kwamba kunaye Mungu anayependa watoto na anasema acheni watoto waje kwangu. Ameufungua mlango ulio wazi ya kwamba watoto wanaweza wakafanyika wana wa Mungu. Mimi hupenda kutoa huu mfano mara nyingi, na kama umeusikia mara nyingine tafadhali niwie radhi. Lakini nikisimama hapa na yule baba yangu mzazi aliyenizaa asimame hapa, atamwambia tukianza kuomba, akishika hiki kifaa atasema Baba yetu uliye mbinguni, Baba yangu. Mimi akinipa hiki kifaa nitasema tu hivyo hivyo, Baba yangu wewe unisikiaye. Mtoto wangu akija hapa naye bado atamuita Baba yangu wewe ambaye hunisikia. Naye kama ana mwana asimame pale bado atamuita Baba yangu wewe ambaye unanisikia. Ni jambo la maana sana ya kwamba sisi sote tumefunguliwa kama jamii tukaweza kumjua Mungu wetu kama Baba, na ni vyema wazazi na wale wote ambao wanaisikia sauti yangu mkaweza kuona hii nafasi ya mwanya sana ambayo Bwana ameifungua ili watoto wakaweza kurejeshwa katika Mungu Baba aliyewaumba, ili wakaweza kufunzwa naye, ili wakaweza kupendwa naye na ule upendo ambao hauwezi ukakatika. Kwa hivyo Bwana amefungua mlango ili watoto wakaweza kushiriki katika meza yake. Lakini pia pale naona kuna mlango ambao Paul anasema umefunguliwa, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 na mlango na mstari wa 9. Anasema na tukafunguliwa mlango wa kuipeleka Injili. Lakini kuna neno lingine anaongeza pale, anasema hata kama tulikuwa na wapinzani wengi. Wapinzani ni wengi sana ambao wanazuilia watu kuingia kwenye mlango ulio mwembamba. Ni watu wengi sana ambao wamepumbazwa macho yao, ambao wamefungwa masikio wasikaweze kujua Kristo aliye Bwana na kuweza kumfahamu Bwana ambaye anaokoa. Wanaonyeshwa mambo ya unabii, mambo ya kufanya sarakasi, mambo ya dini, wasikaweze kumfahamu Kristo aliye Bwana, yule ambaye anaokoa na kudumisha. Ningeliomba na niombi langu ya kwamba mlango huu ambao uliofunguliwa tutaweza kuufahamu na kuweza kuingilia katika ule mlango. Na vile vile tu ndivyo ilivyo katika maisha ya Mkristo. Bwana akikufungulia mlango wa kufanya biashara, hebu kumbuka ya kwamba zile hela amekupa ni kwa sababu ana project anataka usupport katika nyumba yake. Na kuna wapinzani wengi hata nchi yetu, na ni vyema kusema hivyo, ni nchi ambayo imerankiwa juu sana katika mambo ambayo ni ya ufisadi. Na wakati ufisadi unakidhi katika nchi yoyote, nchi yoyote ambayo maovu tu ndio yanatangulia, ni kwamba ile nchi inakuwa chukizo kwa Bwana, na inafanya Wakristo wengi kuwa na nafasi nadra sana ya kufanya biashara kwa njia ambayo ni nyoofu. Lakini nataka kusema ya kwamba, na natabiri kama nimefungua macho, ya kwamba kuna wakati unakuja katika hii nchi na dunia nzima inagojea, inatarajia kudhihirishwa kwa wana wa Mungu ambao watatawala hii nchi kwa haki na kwa ukweli. Watu ambao watafanya biashara. Akisema kimo cha sukari ni kilo moja, itakuwa ni kilo moja. Lakini yale mambo ambayo yanazingira kufanya biashara hapa nchini mwetu, kutembea katika nchini mwetu, si mnaona vile watu wamelia wakiambiwa baa zimefungwa, na wakati zimefunguliwa mnaona vile wanajivinjari kule, wanarukaruka, kwa sababu kule ndio wanafanyia biashara. Kwa hivyo tumefunguliwa mlango wa Kristo ya kwamba Bwana atatusaidia, although ule mlango bado umejaa maadui wengi, lakini Bwana aliye mwaminifu atatupa posho letu la kila siku, atatufungulia milango ambayo inatufaa. Usirudi nyuma ili ukatafute biashara. Kaa ndani ya Kristo, maana bado ana kitu ambacho amekuwekea. Nataka ninenee wale watu ambao wamegraduate kutoka universities, wale ambao wako colleges na wanashindwa sasa, nitafanyaje nipate hii kazi? Wale ambao ni wafanya biashara wanauliza, nitafanya nini nikaweza kupata ile tenda, nikaweza kufungua hiyo biashara nyingine, nikaweza kufunguliwa kuingia katika ule mlango. Ni kwamba Bwana ambaye tunamwamini ni mwaminifu na bado anafanya miujiza. Kazi yako ameiweka pahali, usirudi nyuma.
Usiogope, kuna kitu amekuwekea ambacho ni wewe tu utakuja kutimiza, na atakulipishia wakati ambao utakuwa umepotea. Milango imefunguliwa ya mambo mema, na hata kama we have so many adversaries against those doors, ni kwamba Bwana bado atafanya mambo yaliyo mema na atafungua mlango ambao adui hataweza kuufunga. Na ule mlango ambao Bwana ataufunga, hata adui ukiwa ndani hataweza kukufikia. Si unakumbuka wakati wa Nuhu alijenga Sabina kwa taabu nyingi, akaitengeneza muda mrefu, karibu miaka 100. Na Biblia inasema ya kwamba siku moja wakati ulifika, Bwana akamwambia ingia ndani wewe na jamii yako. Na alipoingia ndani yeye pamoja na jamii yake, neno linasema kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 ya kwamba ni Bwana alikuja akaufunga ule mlango wa Sabina, ili mtu mwingine yeyote aking'ang'ana kuufungua usikaweze kufunguka. Bwana wetu ni wa miujiza, anakukumbuka, anajali hali yako na atakuja kukufungulia mlango. Na ule ambao atafunga ukiwa ndani, hata adui hata kufikia, kwa sababu yeye ni mwaminifu, ni mlango ambao ni wa kutegemewa. Lakini pale chini kuna mlango mwingine ambao Bwana anafungua. Tunasoma mara nyingi katika Biblia ya kwamba yule mama, for example Hana, ama yule mama ambaye ni wa jamii ambaye alikuwa ni bibi ya Isaac, ya kwamba alikuwa amefungwa tumbo lake lisiweze kuzaa. Na Biblia inatuambia ya kwamba katika lugha ya Kimombo wanasema barrenness, kutopata mazao, ni mlango ambao Bwana amefunga na hakuna mtu anaweza akaufungua. Lakini kwa vile Bwana wetu ni wa neema, ni wa kufanya mambo ambayo ni ya kustaajabisha, tunasema he is the God of all miracles. Anaenda akiondoa zile hali katika maisha yetu, laana za ukoo anaenda akizivunja vunja, mambo ambayo yalikuwa mazito, wasted years, kufungwa jela na shetani, kuchelewa kufaulu katika maisha. Unapata mtu yale mambo anafanya akiwa na 50 years ni yale mambo ambayo labda angefanya akiwa na 25 years, sababu maisha yake imekuja ikiwa maisha ya kuchelewa, maisha ya kuchelewa. Maana shetani alikuwa ukifika hapa anafunga mlango, ukisonga pale pengine anafunga mlango. Kunao wengine waliokuwa mbele zako, akina mama ambao tumbo zao zilikuwa zimefungwa ili uzao wao usiweze kudhihirika, sababu ulikuwa uzao wa kukuja kubadilisha hali katika maisha ya kiungu. Hebu tizama jinsi Hana alivyompata mwana ambaye anaitwa Samueli. Na Biblia inatuambia ya kwamba alipozaliwa ndiye Mungu akakuja akambariki ili akaweza kuinua ufalme katika nyumba ya wana wa Israeli. Maana alikuwa mtoto aliyezaliwa wakati Mungu alikuwa anatafuta mwanaume wa kufanya kazi iliyo bora. Je, unasikia ni kama milango yako ya maisha imefungwa? Are you feeling barren? Are you feeling like you have so many wasted years? Are you feeling like you have been imprisoned by the enemy? Are you feeling like you cannot move forward even a foot? Ni wewe nanenea jioni ya leo nikwambia ya kwamba Bwana aliye mlango ulio bora anakuona na anapanga miujiza katika maisha yako ili ukaweza kufunguliwa milango. Yale mambo ambayo unatarajia yafike katika maisha yako yote Bwana amekuwekea. Biblia inatuambia ya kwamba maundu matari mono, maundu matari maiguo, mambo ambayo hayajawahi kupita hata katika fikra zetu, ndio Bwana ametuwekea wale ambao tunamwamini, na akiyafikisha huwa yamefika. Nikimalizia pale niseme ya kwamba katika kitabu cha Warumi 10 na mstari wa 14 ni kwamba Bwana anatuita sisi sote katika kazi yake. Na ile kazi kubwa ambayo Bwana anatuitia sisi kama Wakristo ni kufanya wengine wamfahamu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hebu tizama hii picha uione. Labda jamii yako ambapo umetoka ni jamii ya Kikristo, lakini wale watu ambao labda wanaishi katika hiyo nyumba ambayo iko next na wewe hawajawahi hata siku moja kusikia habari ya Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana amefungua mlango. Mstari wa 14 kitabu cha Warumi 10 unauliza hivi. Lakini tuanze mstari wa 13. Kwa maana kila mtu atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Lakini watamuitaje yeye ambaye hawajamwamini? Nao watawezaje kumwamini yeye ambaye hawajamsikia? Tena watamsikiaje bila mtu kuwahubiria? Nao watahubirije wasipopelekwa. Kama ilivyoandikwa, ni mizuri mno miguu ya hao wanaohubiri injili ya amani na kuleta habari iliyo njema. Nataka nikuulize hivi jioni ya leo, je, wewe ni Mkristo? Bwana amekuita kwa kazi yake. Utapeleka nini mbele za Bwana wakati Kristo atakaporudi na aseme, njooni nyumbani nyinyi ambao ni mazao yaliyo bora na mje na mazao mlionizaliwa? Ndani yako kuna talanta. Talanta ya kwanza iliyo muhimu sana ni wokovu. Umeletea Mungu mazao kiasi gani? Umezalia Mungu nini? Kuna mtu mwingine mmoja umemleta katika wokovu. Umetumwa. Biblia inatuambia kwamba tumetumwa sisi wote. Mathayo 28 ikimalizia pale chini inaenda inasema, enendeni nyote katika ulimwengu wote mkawahubiria watu wote habari njema, mkiwabatiza, mkiwafunza kufanyika mitume kama Kristo alivyowafanya mitume. Umemzalia Mungu mazao inakaaje? Umeletea Mungu watoto wangapi? Hebu tizama hii picha. Katika siku ambazo tuko nazo za social media, vitu kama Facebook, vitu kama WhatsApp, vitu kama Telegram, vitu kama Instagram, vitu zote hizo, all those grams, Mungu ameziinua wakati kama huu ambapo maisha yamefunguka milango katika hali zote. Tuna Wakristo ambao wanatoka hapa wanaenda nchi za ng'ambo. Ukienda pale, si ubebe Biblia mbili. Ile room mtalala kule China, enda uiache huko. Wacha mtu mwingine akikuja huko akiosha, akisafisha. Wale ambao milango yao imefungwa kule wasiwahi kusikia habari njema, enda uache hiyo Biblia katika hiyo room. Yule mtu atakuja kufagia pale, yule mtu atakuja kuosha pale, akuja ipate Biblia ile ndogo ili akaweza kuisikia habari ya Bwana kupitia kwako. Kuwa mjeuri, fanyia Bwana kazi katika pahali ambapo amekuweka. Usiende tu na kurudi kufanya biashara na kunawiri. Anza kufikiria kadri unaweza kumfanyia Bwana kazi kwa njia ambayo ni ya kiujeuri, kwa njia ambayo inaonyesha umakini, kwa njia ambayo inaonyesha umaarifa kidogo. Labda pale kuna watu ambao unakaa nao na ni Waislamu, lakini ni marafiki zako, akina Amina, akina Fatuma, akina Mohamed. Si ukae chini na wao siku moja uanze kuwahubiria jinsi Kristo alivyo mwema, ya kwamba yeye ni Mungu ambaye alikufa kwa ajili ya kondoo zake, sio kama wale wengine miungu yao ambayo inaua sababu ya kupigania dini. Unajua upendo ni kitu cha muhimu sana. Mungu ametufungulia mlango katika zile mambo ambazo tunafanya. Ukitype yale mambo ambayo ni ya siasa, ukitype yale mambo ambayo yanakufurahisha, ukionyesha ulimwengu jinsi Mungu amekufanyia mambo mema, ongezea pale a message of hope. You never know who will come across your message, who will come across your post on social media, akaweza kujua Mungu ambaye unamtumikia, ambaye ni mwema kupindukia. Ni ombi langu ya kwamba kila mmoja wetu ambaye anasikia sauti ya leo atakubali ya kwamba Bwana ametufungulia mlango, dirisha zimefunguliwa, tukaweza kupata sio tu utajiri wa neno lake, bali nasi pia kutumika na kufanyika kama milango ya wengine kuisikia habari iliyo njema. Tukianza Yerusalemu kwa watoto wetu, tukianza Yerusalemu kwa jamii zetu, tukianza Yerusalemu kwa kanisa letu, pia ulimwengu wote ukaweza kufungukiwa na neema ya Mungu, kwa vile Bwana amefanya milango ya kuhubiri ifunguke. Na pia toa mali yako kwa kazi ya missionary. Ulisikia hii habari njema, unaisoma hii Biblia kwa sababu kuna watu waligharimika ili ukaweza kupata hili neno la Bwana. Wakafanya translation, wakatoa mali zao, wakafanya printing. Wewe sasa kazi ya Mungu iko kwa mikono yako. Kwa nini unataka huo mlango wa kusikia habari njema ufungwe wakati kazi njema kama hii imefika tu kwa mikono yako? Ni ombi langu ya kwamba Bwana ataendelea kutufungulia milango ili maisha yetu yakaweza kunawiri katika kila hali na tukayapata yote ambayo tunatarajia katika ulimwengu huu, na pia tufungulie mlango ulio mwembamba tukaweza kuona na kupitia pale kwa kung'ang'ana, tukaacha dhambi na yote yaliyo maovu, ili tukaweza kumfuata Kristo ambaye ni dhihirisho la ukuu wa Mungu ambao unahusu wokovu. Na nikidhani ya kwamba jioni ya leo labda kuna mtu ambaye anasikia sauti yangu na hajaokoka, ningelipenda kukwambia kuokoka ni kuamini tu ya kwamba Bwana Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, Akafanyika dhambi ili wewe uweze kufanyika haki. Akauchukua uchungu wako ili ukaweza kuishi maisha ya faraja. Akachukua ukali wote uliokuwa kwa maisha ili wewe ukaweza kuishi maisha ya uhuru bila kugharimika kwa sababu ya wokovu. Jioni ya leo ni wewe Yesu anaita. Angelipenda upitie kwa mlango ulio mwembamba, uache kumfuata shetani ukaweza kumfuata Bwana Yesu. Ningelipenda tuombe. Bwana uliye mwema, ambaye ni wewe mfugaji uliye bora, tunakushukuru kwa sababu ya kazi njema ulioanza ndani ya maisha yetu. Wengine wetu wana mizigo mizito sababu economy labda haiendi vile tulitarajia. Tunakuomba Bwana ambaye ni mfugaji uliye bora, ibebe mizigo yetu ili tukaweza kutembea tukiwa na imani ndani yako. Kuna wengine waliobebeshwa mizigo ya dhambi na mwovu shetani, na wanasikia ni kama wamezingirwa kila pande wasiweze kuwapata wokovu. Tunaomba kwa sababu yao ukaweza kuvunja ile milango ambayo ni migumu imewekwa pale na shetani ya chuma, ili ikaweza kubomoka, wakatoka, wavunje kutoka pale waliofungiwa kwenye njela, wakaweza kukufuata yeye, wewe ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kuna wengine ambao wanasikia ni kama wamefunguliwa milango ya kufanya kazi yako. Weka mizigo ndani ya hao watu ya kufanyika wa mishonari, wakaweza kuipeleka habari njema katika nchi zote za ulimwengu, ili wengi wakaweza kumsikia Kristo aliye Bwana na wakaweza kuona mambo ambayo ni bora ambayo uliwaitia kazi ya kuleta mbele zako. Kuna wengine ambao jioni ya leo hawajui wakule nini, wanywe nini, hawajui mbele wala nyuma. Tunawaleta kwako ukaweza kuwabariki na kuwafanyia mambo mema, maana bado unafanya miujiza, na hata jioni ya leo unafanya miujiza. Bwana, pata kuwatembelea, pata kunena pamoja nao, pata kuwapa tumaini ya kwamba unaweza yote. Jina lako liinuliwe leo hata na milele. Tunakushukuru na tunafurahia sana kwa kukufahamu wewe uliye Kristo, uliye Bwana na ambaye umetuleta kwa Baba tukaweza kulishwa naye. Jina lako liinuliwe. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Mbarikiwe na Bwana. Tunaamini ya kwamba umebarikiwa na yote yatakuwa mema. Tutapatana wakati mwingine. Jina la Yesu liinuliwe.